Niletee mwanangu nimzike.
Ni machozi ya uchungu ya Mama Monica Adhiambo baada ya kumpoteza mwanawe Grace Atieno miezi 3 tu baada ya kuelekea taifa la Saudi Arabia alikokuwa akifanya kazi kama mfanyikazi wa nyumbani. Kulingana na familia ya mwenda zake, juhudi zao za kupata ukweli wa kilichotokea na kusababisha kifo cha Grace Atieno hazijafua dafu, familia ikidokeza kwamba taarifa ambazo wamepokea kutoka kwa serikali ya Kenya na ubalozi wa Saudi hazijawaridhisha.
Nimejaribu kumail Minister of Foreign Affairs, nimemail consular, lakini the funny thing wanakuja kurespond kwangu after nimesha mail karibu mara tano, ndio unakuja kurespond, wanasema kwamba ni COVID matter. COVID matter inachukua 3 months ndio ikuwe you realize ni COVID matter.
Kulingana na shirika la kutetea haki za kibinadamu Muhuri, kabla ya kupatana na mauti yake, Grace alituma video kwa familia akihofia maisha yake.
Mtoto huyu wa kike kabla hajakufa alituma kanda ya video akisema kuwa yeye yuko taabani, yuko hatarini, maisha yake pabaya pale alipo. Lakini wale mawakala hawakumleta Kenya. Alitoa distress call kwa familia, akatuma video kuwa yeye anahofia anaweza kufa anytime. Haikuchukua muda, mtoto wa kike akafa.
Aidha, familia imeongeza kwamba afisi ya mawakala iliyomtafutia Grace kazi nchini Saudi Arabia ilikuwa imeahidi kwamba mwili wa Grace ungesafirishwa nyumbani, japo kufikia sasa miezi 4 baadaye bado hakuna suluhu.
Tukiangalia contract iko binding, ambapo inasema kama mwili mtu amekufa huko inafaa aletwe aregeshwe Kenya. It is not the family ambayo itakuwa responsible kuleta mwili.
Nimeomboleza mpaka nikachoka ndani ya nyumba. Josephine baada ya mwezi 2, saizi inaenda mwezi 3, ananiambia mwanangu alikufa na corona. Serikali ya Saudia ilishikilia mwili wa mtoto wangu kwa sababu alikufa na corona. Wajameni, si haki vile Josephine anafanya. Yeye pia ni mzazi kama mimi.
Shirika la Muhuri limekuwa likifuatilia kisa hicho tangu kiliporipotiwa katika afisi zao za Mombasa mwezi wa Aprili. Aidha, shirika hilo limewasiliana na maafisa wa serikali kutoka Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni na hata viongozi kutoka mashirika ya kuajiri, lakini hakuna chochote kilichofanikiwa.
Sisi kama Muhuri hatuna option. Option yetu sasa ni kuangalia legal intervention. Ni kama tutamshauri mama twende kotini, na vile vile tutaangalia ni jinsi gani, hata kama kuleta maandamano, tutachukuana na familia tuende kwa embassy ya Saudi Arabia Nairobi, na vile vile Foreign Affairs, tupige kambi to make sure mtoto huyu amerudi.
Visa kama hivi vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara na hivyo kuibua maswali kuhusu uhalali wa baadhi ya mashirika ya kuwaajiri watu ughaibuni. Faith Ndeto, Undugu TV.